Unachokiona mbele yako ni mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans wakiwa wanaingia uwanjani hapa kwa ajili ya tamasha lao la kilele cha wiki ya mwananchi, na hapa ni kutokea nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona, msururu ni mrefu, watu ni wengi, nyomi ni kubwa, tofauti na vile ambavyo ilikuwa inaandikwa mitandaoni. Mashabiki wamejazana hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaingia uwanjani kwenda kuicheki timu yao ya Young Africans. Hawa wote ni watu hao kama unavyoona, nyomi ni kubwa sana, wakiwa wanaingia kwa mafungu mafungu kutokana na utaratibu ambao umewekwa na watu wanaohusika na ulinzi na usalama kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hapa ni nje ya uwanja ambapo mashabiki wanaingia kwa mafungu mafungu kama unavyoona. Wengi wameshajazana pale, lakini pia kule uwanjani watu ni wengi sana kama unavyoona. Wengine ni hao huko ambao wanasubiria pia zamu yao kwa ajili ya kuweza kuingia uwanjani kwenda kucheki chama lao la Young Africans likikipiga dhidi ya Red Arrows katika kilele cha wiki ya mwananchi mwaka 2024. Ikumbukwe hapo jana kulikuwa kuna tukio jingine kubwa la klabu ya soka ya Simba ambapo ilikuwa ni Simba Day, na Simba wakatakata kwelikweli kwa kufanya tamasha bab kubwa kutokea hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya APR ya Rwanda wakaibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao kutoka kwa Debora Fernandes Mavambo, lakini pia bao lingine likiwekwa kimiani na Edwin Charles Balua kwa free kick ambayo ilienda moja kwa moja nyavuni. Hao ni mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans ambapo wanaingia kwa mafungu mafungu kulingana na utaratibu ambao umewekwa na wasimamizi ama maaskari waliopo nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na hii ni kutokea usawa wa uwanja wa Uhuru. Watu ni wengi kama unavyoona, mashabiki ni wengi sana hapa nje ya uwanja. Kwa mtu ambaye haamini basi anaweza kuona hichi ambacho kinaendelea. Kama unavyoona foleni hilo, msururu wa watu wakikimbia kuelekea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Na huu ni utaratibu ambao umewekwa na maaskari hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anaingia uwanjani kwa utaratibu ulioko mzuri na anapata kile ambacho anapata siti mapema kabisa kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa. Huu ni mtoko wa familia kama unavyoona, watu wengi wamekuja na familia zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanaenjoy. Tunaondoka kimafungu mafungu hivyo hivyo mpaka mwisho wa safari hii ya kuingia uwanjani. Mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans hawana tabu, wanaingia uwanjani kwa utaratibu mzuri kabisa, lakini pia kuna wale wengine ambao wapo hapa kwa ajili ya kutafuta riziki, nao wakiendelea kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kufanya biashara kadha wa kadha huko ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV ili upate kile kilicho bora zaidi kwa jicho la kamera za Bwigane TV ambazo zimeshatia timu hapa ama zimeshatia kambi hapa kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ungefahamu kuona kinachoendelea tena, basi geukia upande huu. Ukija na watoto basi unaambiwa washike watoto wako wasije wakapotea. Nenda nao uwanjani, hakikisha wanafika salama huko. Mtoko wa familia huo, watu wanaelekea uwanjani, wao wanakuambia nyie hamuogopi kwa kile ambacho kinaenda kufanyika hii siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kama haitoshi, wenzao jana walikuwa na slogan yao wakisema ubaya ubwela, kwa maana ubaya umerudi. Walikuwa hapa na wamefanya mambo yao vizuri kabisa. Wamefanya mambo yao vizuri kabisa kama unavyoona. Hao ni wananchi wakiwa wanajiandaa kulipa kile ambacho mtani wao Simba Sports walifanya hapo jana kutokea hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.